Headmaster, kwanza kabla hatujakuja hapo, wacha tuangalie maana ya hii vetting. Namba ya kwanza, serikali ikitaka kuandikisha watu kura bila hiyo kwenda kwa mambo ya kuondoa vetting ama nini, inaweza kufanya.
Yes.
Yaani administration iko chini ya mkono ya nani? Si ni rais? Iko chini ya serikali. Serikali ina nguvu.
Yes.
Serikali ina power, wanasema monopoly ya violence. Kwa hivyo serikali kitu inataka kufanya inaweza kufanya bila kwenda kuondoa vetting na hivyo. Mimi kwanza napinga kabisa mambo ya vetting. Vetting imefanyika vizuri, iendelee. Hakuna haja ya kubagua Wakenya tangu miaka 1963 ambayo tumechukua uhuru. Watu walikuwa wanapigwa vetting kwa ajili ya kisiasa ya ukoloni.
Yes.
Serikali ambazo za mpito ambazo zilikuja ziliendelesha hizo. Sasa unakuta mtu amezaliwa Kenya.
Yes.
Ana apply ID. Watu wengi ambao wale wanachukua ID, ambao wanapitia vetting, wengi wao wanatoa pesa kupita, na hao si hata wa Kenya. Wale wa Kenya halisi hawapati hata kipande. Hata mzee pale Jia alikuwa miaka 53 mpaka leo hakupata kipande, na amezaliwa huko Wajir, amekuwa Wajir, ameenda shule mpaka leo. Maana yake inachukua muda. Na hiyo unajua vetting ikishaondolewa, ile mambo ya corruption naye inaondoka. Unajua wale wanakaa pale wanakula pesa. Inaanzia kutoka chief, inaenda kwa DC, inaenda kwa DCI, inaenda pale, wote wanakula kula, wanakula kula. Kwa hivyo sasa ile vetting ikiondolewa, sisi hatutaki watu kutoka nje wakuje kujiandikisha. Na wale ambao wako pale katika borders hawawezi kubali watu wengine wakuje kuleta vurugu Kenya, wakuje kujiandikisha. Maana yake watu wanajuana. Kwa hivyo hawa watu wamenyanyaswa kwa muda nyingi sana. Si hata hapo katika ati mpaka wa Wajir na Mandera, kuna mpaka ile ya Uganda, kuna mpaka ile ya Turkana na South Sudan, kuna pale mpaka Ethiopia. Hawa watu wote ambao walikuwa wanaishi border walikuwa wanapata shida, wanakuwa vetting. Alafu kuna ile district ordinance, alafu kuna ile Indemnity Act ya kwamba mtu akifanya katika hizo kaskazini mashariki, akifanya mtu yote ya serikali akifanya fujo ama akifanya human right makosa, hataweza kupelekwa kotini. Sasa hizo zote zimeondolewa, manake Kenya wawe wasawa. Kwa hivyo mambo ya vetting iondolewe vizuri. Bado vetting itafanyika because mtu lazima alete barua yake ya kuzaliwa, mtu analete barua kutoka chief, mtu analete kipande ya babake na mamake, analete barua zake za skuli. Hizo zote si ni vetting?
Yes.
Itakuwa tu inaendelea tu, unaona. Lakini ile ya kuambia kwamba lazima ipite sijui hapa iende miaka 7 miaka 8, vitu zote ndio rais aliondoa, na rais alikuwa amefuata katiba ya Kenya. Kwa hivyo hakuna kitu mpya rais alifanya.
Yes.
Alifanya tu yeye alikuwako, alifanya mambo ya katiba ya kwamba hii ni katika katiba, nimesahau ilikuwa ni article 10 ama article 14. Ya kwamba hii mambo ya kusawazisha Kenya ni lazima ifanyishwe kama vile katiba imefanya.